Yes bwana, mchezo wa CAF Champions League pale visiwani Zanzibar, mchezo wa kwanza kabisa, Young Africans Sports Club akimkaribisha AS FAR Rabat umetamatika hivi punde, na tumeshuhudia bonge moja la soka ambalo limepigwa na wananchi pale New Amaan Complex, kama vile ambavyo tumesikia wiki nzima wananchi wakiwa wamepania kufanya makubwa kumteketeza Mwarabu huyu kutokea pale Morocco. Ndicho kitu ambacho kimetokea. Tumeona maandalizi ya wiki nzima ambayo yamefanyika, kikosi kikiwa bora kabisa siku ya leo, kila mmoja akiwa amecheza kwenye nafasi yake. Tunaona hilo Young Africans wamefanikiwa. Gemu yao ya kwanza nyumbani wanachukua alama tatu dhidi ya mpinzani mgumu AS FAR Rabat kutokea kule nchini Morocco. Na tunakumbuka pale ambapo makundi ya CAF Champions League msimu huu 2025-26 yalipotoka, Young Africans yalipopangiwa na Ahly, AS FAR Rabat, lakini pia kwenye kundi tunamuona JS Kabylie. Watu walisema kwamba hili ndio kundi la kifo, na mchezo wa kwanza utakuwa siku ya leo pale visiwani Zanzibar, ambapo ilikuwa ikitaja tarehe 22 Novemba 2025 dhidi ya FAR Rabat. Young Africans hawezi kuchomoka, lakini ndio kitu ambacho tunakiona, amedhihirisha ubora wake, amedhihirisha kile ambacho kimemfanya yeye kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Goli 1-0, goli la Prince Mpumelelo Dube likiweza kuwainua wananchi kutoka kona mbalimbali za Tanzania, Afrika na dunia pia. Wananchi hivi sasa wanajipiga kifuani na kusema kwamba daima mbele nyuma mwiko. Sasa tukiwaangalia Young Africans katika mchezo wa leo, kikosi ambacho kilianza cha Young Africans dhidi ya FAR Rabat ni kikosi ambacho tunaona hakikuwa na mabadiliko makubwa sana. Wachezaji ambao wamepewa nafasi tumewaona katika michezo ya nyuma pia wakiipambania timu. Golikipa Diarra, Israel Mwenda kwenye safu ya ulinzi, Mohamed Hussein Zimbwe, Dickson Job na Ibrahim Bacca. Lakini pale kati kuna Abuya Duke, kuna Maxi Mpia Nzengeli, Mudathir Yahya, Dube, tunamuona pia Zouzoua Pacome pamoja na Ekua. Lakini baadaye zikafanyika sabu, tukamuona Edmund John akiingia, tukamuona Lassine Kouma pia akiingia pamoja na Andy Bobwa Boyeli. Lakini tunamuona Prince Mpumelelo Dube ambaye alikuwa akizungumziwa sana sana katika vyombo vya habari, katika vijio vya soka kwamba ni mchezaji ambaye pengine uwezo wake hivi sasa hadeserve kucheza kwenye timu kubwa kama Young Africans, ndiye ambaye leo ameweza kuwainua wananchi wa mitaa ya Twiga na Jangwani. Hongera sana kwao kwa kuchukua alama tatu, goli moja zuri kabisa la Prince Mpumelelo Dube limefanya kazi yake pale visiwani Zanzibar na kuwafanya Young Africans watoke kifua mbele. Sasa katika mitandao ya kijamii wachambuzi wameandika kile ambacho wamekiona kwenye mchezo huu. Hapa niko na maoni ya mchambuzi aitwa Hans Rafael, kile ambacho yeye amekiona kwenye mchezo wa leo dakika 90 za pale visiwani Zanzibar katika uwanja wa New Amaan Complex. Alichokiona Hans Rafael ni hiki hapa, akisema kwamba Umabomba yazua balaa jipya pale visiwani Zanzibar, akisema kwamba Mwarabu ameteswa kabla ya kuuliwa, chance after chance, Yanga wametembeza msako wa nyani, total dominance pale New Amaan Stadium. CAF Champions League unacheza mechi zako kwa hesabu. Leo Yanga walikuwa na utashi pia, game management ya Pedro Gonçalves kabla ya kufunga na baada ya kufunga bao ilikuwa super sana. Balaa jipya limetua CAF, akiwa ameweka emoji za kucheka, akimaanisha kwamba leo Yanga bwana wamemuua AS FAR Rabat kwa mipango kama vile ambavyo inavyotakiwa kucheza ligi ya mabingwa. Chance after chance zimeweza kutumiwa vizuri. Mwarabu amebembelezwa, amepigwa msako wa nyani na amefariki pale New Amaan Complex. Sasa hivi ndivyo ambavyo mechi za CAF zinatakiwa kuchezwa, akimaanisha hesabu, na Yanga alikuwa na utashi kwenye game management, nikimaanisha kwa upande wa Pedro Gonçalves kocha alikuwa yuko vizuri, lakini pia bao limefungwa lilikuwa liko vizuri, na baada ya kufungwa bao kocha aliweza kuwa na mpango mzuri baada ya kuweza kuwaning'iniza Waarabu, akisema kwamba balaa jipya limetua CAF. Hayo ni maneno ya Hans Rafael nikijaribu tu kuyatafsiri kwenye kile ambacho nimekielewa. Maoni yako ni yapi kuhusu hiki ambacho amekiandika Hans Rafael? Performance ya Young Africans umeionaje siku ya leo pale visiwani Zanzibar, mchezo ambao umemalizika hivi punde, Yanga akishinda kwa ushindi wa goli 1-0, alama tatu muhimu kama vile ambavyo malengo yao akisema mechi zao za nyumbani wanahitaji kila mechi kupata alama tatu, basi wameanza vizuri leo, malengo yao yametimia ya kupata alama tatu. Historia imeandikwa, historia ya kushinda mchezo wa kwanza kwenye makundi ya CAF Champions League leo pale visiwani Zanzibar. Maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa level za international ambazo zinapatikana hapa Dar es Salaam maeneo mbalimbali. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, na pia tunapatikana maeneo ya Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, na pia tunapatikana maeneo ya karibu kabisa na pale Temeke, ukisogea mbele tu pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Ebana, J&R Mtita Unisex Saloon kwa wakazi wa Kigamboni tumekusogezea huduma pale Kigamboni Mikwambe Maliasili na Kigamboni Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada. Lakini kwa wakazi wa Tuangoma tunapatikana pale Tuangoma kwa Sako. Tembelea Instagram page yetu kwa ajili ya kujionea huduma mbalimbali, wala usiogope muonekano wa saluni zetu. Tunanyoa mitindo yote ya nywele kwa bei nafuu kabisa, shilingi 2000 za Kitanzania, na kuosha ni bure kabisa. Lakini pia tunafanya huduma nyingine kama kupaka black, tunapaka wave, lakini pia tunapaka bleach, tunafanya pedicure, manicure, pia tunafanya steamer. Pia katika saluni zetu za kike tunasuka mitindo yote ya nywele kwa bei nafuu kabisa. Lakini pia tunafanya huduma nyingine kama kushonea weaving, tunafanya bonding, tunapaka makeup, tunatengeneza kucha, tunabandika kope kwa bei nafuu kabisa. Tembelea Instagram page zetu uweze kuona vile ambavyo wateja wetu wakipendeza @officialjrmtita_unisex. Ebana, pia tunapewa udhamini mnene sana na Brand Hotel kutokea pale Kisasa Dodoma, ambapo Brand Hotel bwana, kuna huduma bora sana unapofika mkoa wa Dodoma unaweza kuipata pale. Wale ambao wanahitaji huduma bora kabisa ya malazi, basi ni sehemu moja tu kwa sasa Dodoma, na wageni wote wanaichagua Brand Hotel, ambapo Brand Hotel pia utapata chakula kizuri, vyakula vya Kiafrika vya aina vyote, lakini pia vyakula vya kimataifa. Wana swimming pool kubwa kwa ajili yako siku hii ya leo, ukifika utaweza kuenjoy pale kabisa, kurefresh. Pia wana baa kubwa ya kisasa ambapo pale utapata vinywaji vya aina vyote. Wale ambao wanapenda cocktail, mocktail ziko pale zinatengenezwa, lakini pia wale wanywaji wa soft drink ziko pale, pia hard drink zinapatikana pale Brand Hotel. Tembelea Instagram page yao @brandhotel ili uweze kujionea location yao ilivyo bora na pia ilivyo bomba kabisa, muonekano mzuri kabisa. Brand Hotel wanakukaribisha sana siku hii ya leo ili uweze kupata huduma safi pale ambapo unapofika mkoa wa Dodoma. Wanapatikana Kisasa, mtaa nyumba 300 ndipo ambapo ilipo Brand Hotel. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.